Kama Simba Arati amechaguliwa na ODM, wewe huwezi kuja hapa sasa kuleta kuandama, kuleta hivi, kufanya hivi. Na hata Simba Arati mwenyewe tumesema kama utaharibu uhusiano wako na chama chako, uwe tayari kurudi kwa wananchi, uchaguliwe na chama hicho ambacho wewe mwenyewe unataka. That there must be strict. Hivi ndivyo tutajenga demokrasia yetu. Hiyo tumekubaliana kabisa. Na ile tabia ya kudhulumu Jubilee tulizungumzia kwa kirefu. Nimeona kijana my co-chair Kimani Ichung'wah, yeye ameingiliwa na kasumba ya Uhuru Kenyatta. Kila akiamka ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anakuja kwa kanisa Mwingi, oh, wote wakaamka. Nikajaribu kuelewa what is the problem. Kumbe shida ni kwamba Mount Kenya inamfuata Uhuru Kenyatta. Wao wanaogopa tu, wakisikia Uhuru Kenyatta wanaona dunia imekwisha. Uhuru Kenyatta ni coalition leader wa Azimio Coalition, ako na haki zake za kikatiba. Huwezi, kwa sababu alikuwa former president, useme hawezi kuwa na haki ya kupiga kura or to belong to a political party organization. Hayo pia tumeyazungumza kwa kirefu, mengine machungu tukayatatua. Nataka wananchi wa Kenya wajue kwamba ikiwa ni mambo ya kuzungumza, dialogue, kwanza lazima iendelee, lazima wananchi waongee, badala ya kuuana tukasema tuongee. Lakini nimeshtuka sana hapa kwamba ukiwa branded, ukionekana na T-shirt ya Simba Arati unauawa kinyama. Hiyo haiwezekani. Hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Na mimi nataka korera zangu nyinyi mjue niko pamoja nanyi. Haiwezekani kabisa Simba Arati adhulumiwe. Na mimi nitarudi wakati wa campaign kwa Simba Arati. Huyu at 42 ataenda mbali. Wangapi wanajua Simba Arati ataenda mbali sana? So the only thing, Simba, I can advise you,